بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala. Tunaendelea na kitabu chetu cha An-Nasaihu Diniya. Anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu mwenye kusema yaliyokuwa kweli? Asdaqul hadith ni nini? Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamu bana. Asdaqul hadith, maneno yaliyokuwa kweli kabisa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Waman asdaqu min Allahi qila, na ni nani ambaye ni mkweli zaidi wa maneno asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqati, haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila hali ya kuwa ni Waislamu mliokamilika. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote. Wala tafarraqu, wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Makuraishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu walikuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe, wanapigana kwa sababu za kipuzi puzi, hawana umoja. Faallafa baina qulubikum, akazoezesha baina ya mioyo yenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa nyie mpo katika ncha ya mwisho kabisa ya kuingia kwenye moto. Fa anqadhakum minha, akakuokoeni kutoka pale. Kadhalika, hivyo ndivyo yubayinu Allahu lakum ayatihi, anakubainisheni Mwenyezi Mungu aya zake, la'allakum tahtadun, ili muongoke. Waltakun minkum ummatan, na wawe katika nyie watu, yad'una ila alkhairi, wanawalingania watu khairi, wayamuruna bilma'ruf, na wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana maovu, wa ulaika humul muflihun, basi hao ndio waliofaulu. Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale waliotofautiana wakafarikiana, wakhtalafu, na wakhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kujiwa na nini, na yaliokuwa wazi, yaliokuwa uongofu. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao watapata adhabu kali. Aya hii Al-Imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad kaileta kwa ukamilifu, kisha ataichambua ili kupata mengi ambayo yametajwa, kwa sababu aya hii kila kipande au kila aya inayojitegemea ina maana na inataka maelezo marefu. Anasema faqauluhu ta'ala, basi neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kwa enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa. Amrun minhu azza wa ala, ni amri iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liibadihi almu'minina, kwa waja wake waumini, bitaqwahu, anawaamrisha nini? Wamche, wamwogope. Wa kaannahu subhanahu, na kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad jamaa fi taqwa, amekusanya ndani ya taqwa jamia alkhairat, Kheri zote, alajila walajila, ya sasa na baadaye. Kitu ajil sasa hivi, ajil baadaye. Unaona tofauti eh? Kuna ajil na ajil, mshafahamu bana? Ajil cha sasa cha haraka, ajil cha baadaye. Mshafahamu? Na ndio maana umauti unaitwa nini? Ajal, kwa sababu unakuja baadaye. Thumma amara ibadahu almu'minin, kisha akawaamrisha waja wake waumini, biha, kwa hiyo takwa, liyafuzu, ili wafaulu, waliyadfaru, na wapate, bima ja'alahu fiha, kwa yale aliyojalia ndani yake, min alkhairi wassalah, yaliyokuwa ya kheri na mazuri, wasaada walfalah, na kusuudika, kuongoka na kufaulu. Rahmatan biibadihi almu'minin, hali ya kuwahurumia waja wake waumini. Wa kana bilmu'minina rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake au wale waliomwamini ni mwenye huruma. Sasa Al-Imam Haddad rahimahullahu ta'ala, maana ya kusema hayo ni kule kutokana hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha jambo, tena amesema haqqa tuqati, ittaqullah haqqa tuqati, ni amri, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Na ndio maana akaona Al-Imam Haddad kwa Mwenyezi Mungu kana kwamba anaashiria kuwa kheri zote, mazuri yote yapo wapi? Katika takwa. Si tumefahamiana hapo? Wattaqwa, anasema taqwa nini? Wasiyatullahi rabbil alamin, ni wasia Mwenyezi Mungu lilawalina wal akhirin, kwa wa mwanzo na wa mwisho. Maana yake toka Nabii Allah Adam na mpaka sisi tuliokuwa mwisho, hii ni wasia kwetu sote tumche Mwenyezi Mungu. Qala Allahu ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum, na hakika tumewahusia wale tuliowapa vitabu kabla yenu na nyie vile vile tumekuhusia nini? Anittaqullah, kuwa mcheni Mwenyezi Mungu. Fama min khairin, basi hakuna khairi, ajilin, ya sasa hivi, wala ajilin, wala ya baadaye, dhahirin, iliyokuwa dhahir, wala batinin, wala iliyojificha, illa wattaqwa sabilun musilun ilayhi, ila ucha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio njia ya kufikia kule. Kwa kile unachokijua wewe cha kheri, cha sasa, cha baadaye, kinachojulikana, kisichojulikana, ili ukifikia basi njia yake pekee nini? Takwa. Kila kitu Qur'ani kasema taqwa, wattaqullah wa yuallimukumullah. Mshafahamu bana, kila kitu na takwa. Wa wasilatan muballighatan lahu, na ndo njia ya kufikisha huko, ndo wasila. Mshafahamu bana. Wama min sharrin, na hakuna shari, ajilin wala ajilin, ya sasa au baadaye, dhahirin wala batinin, ya nje au ndani, illa wattaqwa hirzun haris, ila taqwa ndiyo hifadhi ya kukuhifadhi na shari hiyo, wa hisnun hasin, na ngome ya hali ya juu kabisa, lisalamati minhu, kusalimika na hiyo shari, wanajat min dararihi, na kuokoka na madhara yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ra'su kulli khatiyati bani adam hubbu dunya, ra'su kulli khatiyati bani adam, kupenda dunia ndo kichwa cha makosa yote. Lakini ikiwa mtu una takwa, basi huwezi kuweka dunia mbele. Na ndio maana akasema hapa takwa pamoja na kuwa ndo njia ya kupata kheri zote, basi ni vile vile ndo hifadhi kutokana na shari zote. Utafahamu eh? Wa kam allaqa Allahu al-azima fi kitabihi al-aziz ala taqwa min khairatin azima wa saadatin jasima, na mangapi aliyoyafungamanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake na takwa. Maanake ukimcha Mwenyezi Mungu utapata hichi, ukimcha Mwenyezi Mungu utapata hata riziki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ni takwa. Mshafahamu bana? Kwa hiyo anasema mangapi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha katika kheri nyingi alizozifungamanisha na takwa, khairatin adhima, khairi zilizokuwa kubwa, wa saadatin jasima, na kusuudika kulikuwa hali ya juu.
Famin dhalika, katika faida au katika hayo mambo ambayo ameyafungamanisha Mwenyezi Mungu na takwa, almaiyatu lilahia, ule upamoja na Mwenyezi Mungu, alhifdhiyati, tena ya kukuhifadhi, allutfia, ya upole. Qala Allahu taala wattaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, kuwa mcheni Mwenyezi Mungu na tambueni kuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Upamoja huo sio pamoja tu wa kuwa na wewe, la, ni maiyatu, anasema hifdhiya, ya kukuhifadhi. Tunaposema inna Allaha ma'al muttaqin au anna Allaha ma'al muttaqin, maana yake Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu, anawahifadhi. Yuko pamoja na waja wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na lutfu yake. Latif, Al-Latif ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hususia yake ni kuleta upole katika ya Latif, ya Latif, ya Latif kwa siku mara 129. Kwa nini? Kwa sababu inakuletea lutf, inakuwepesishia mambo yako. Una jambo zito, una mgonjwa, una haja zako, una madeni yako, una chochote, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, basi mtu asiziache. Hii ni faida moja au jambo moja ambalo linalofungamana na takwa. Jambo la pili, wa min dhalika, na katika hayo alilmu ladunni. Kuna ilmu inaitwa alilmu ladunni. Kuna ilmu wahbi na kuna ilmu kasbi. Kuna ilmu unayochuma kwa kusoma, kama hivi unakuja darasani unasoma, hii inaitwa ilmu kasbi, unaichuma. Lakini kuna ilmu wahbi au ilmu ladunni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mwenyewe. Utaipata vipi? Qala Allah Ta'ala, wattaqullah wa yuallimukumullah, na mcheni Mwenyezi Mungu na atakufundisheni Mwenyezi Mungu. Mshafahamu kule katika Suratul Kahfi, Nabii Allah Musa inasema nini ile alipoonana Nabii Al-Khidri, abdan min ibadina. Aya inaanza vipi? Wajada indahu abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ndio hii atainahu rahmatan min indina, min indana, alafu anasema nini? Wa allamnahu min ladunna ilma, na tukamwelimisha kutoka kwetu elimu. Ndio hii ilmu ladunni, ambayo hii ilmu wanapewa wacha Mungu wa hali ya juu wanapewa. Ushafahamu bana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa lao ingekuwa katika umati wangu kuna wale ambao ni mulhamuna wanapata ilham, basi mmoja wao nani? Ni Saidina Umar bin Khattab. Ilham ni ilmu, ujuzi Mwenyezi Mungu anakupa wa jambo bila wewe kuusoma wala kujua. Ghafla tunashangaa kitu fulani unaanza kukielezea au kukisema au kukizungumzia hali yako hata hujawahi kukisoma. Hii inaitwa ilham. Sasa kuna ilham na kuna ilm ladunni. Shafahamu, na ndio maana Mtume akasema ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Kwa Saidina Ali ni mlango wa ilmu namna zote, ikiwa ni ilmu kasbi, ikiwa ilmu laduni na ghairi dhalik. Wa min dhalika, na katika hayo vile vile alfurqan, kutofautisha inda alishtibahi, pale inapotokea shubha, wa wuqui alishkal, pale panapotokea matatizo ukataka kutofautisha, basi takwa ni moja ya sababu, faida yake ni kuweza kutofautisha baina haki na batil. Walkafaratu lisayiat, na kusamehewa madhambi. Walmaghfiratu lidhunub, kafara ni kafara ya makosa na maghfira kusamehewa madhambi. Qala Allah Ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, atakujalieni nyie furqan. Furqani maana yake uwezo wa kutofautisha katika jambo lilikuwa na shubha. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na atakuwa ni kafara, atakutoleeni kafara makosa yenu. Wa yaghfir lakum, na atakusameheni. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa kabisa. Kwa hiyo sababu za takwa maana yake nini? Faida za takwa, katika faida yake ni hiyo vile vile.
Kupata furqan, kuweza kutofautisha baina ya kilichokuwa haki na batil na shubha na halali na haram. Lakini vile vile kuwa ni kafara, takwa inakuwa ni kafara kwa Mwenyezi Mungu kusamehewa madhambi. Lakini vile vile nini, takwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Wa min dhalika, na katika hayo, annajatu minan nari, kuokoka na moto. Takwa ni sababu ya kuokoka na moto. Qala Allahu ta'ala, wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote katika nyie ila atapita watapita manake juu ya moto kwenye sirat. Kana ala rabbika hatman maqdiya, imekuwa kwa Mola wako ni lazima aliyoihukumu, jambo litatokea. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha wale waliokuwa wamedhulumu nafsi zao ndani ya ule moto hali ya kupiga magoti. Maana tutapitishwa kwenye moto, kisha pale wakati wako tunapitishwa wale waliokuwa wema waliomcha Mwenyezi Mungu wataokolewa. Ndio maana akasema thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao wafanya nini? Waliomcha Mwenyezi Mungu. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayunaji llahu alladhina taqaw, na atawaokoa Mwenyezi Mungu wale waliomcha bimafazatihim, la yamassuhum su, haitowagusa wao shida, tabu wala maovu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.